Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Ni Msati hapa mkali wako Mjeda, baba la baba. Baadhi yangu wanapenda kuniita jina la utani Vasco Timaida. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu vya B Mamba, ni kushauri tu kitu kimoja, usisahau kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kibao kabisa. Bwana, leo nimesafiri kutoka kempu na kuelekea moja kwa moja kwenye anga za watu wazima huko Makere, kuja kukutana na CEO wa PC Movie Creative, ambaye nafikiri kwamba kuna vitu ambavyo huko Makere. Kwa hiyo niliamua kusafiri kutoka kempu mpaka kutimba hapa Makere kuja kuulizana baadhi ya vitu. Mambo vipi bro?
Poa kama kawa.
Kama kawa. Unaitwa nani babu?
Mi naitwa Ades Numbe BM.
Yep, nakuona Makere, kitu ambacho nimeshangaa kama nimetoka kule mpaka kuja hapa, nimeshangaa kujua kwamba huyu mtu ameenda akaenda Makere kulikoni tena. Vipi, unatuambia nini kuhusiana hapa Makere?
Makere nimekuja kikazi.
Kazi gani?
Kazi ya movie. Tuna movie ambayo imeshakuwa ina editiwa ili ipande wani. Kwa hiyo ndio imenifuata mimi nije kuedit hapa. Naona umeme wa pale Kempo unazingua na shoota wangu mwenyewe alisema eti pale umeme unazingua, inabidi tufuate umeme wa TANESCO. Ikabidi tuje hapa tufanye kazi.
Kwa hiyo kisa cha leo kutoka camp na kuja hapa moja kwa moja mlifuata ni umeme kusubu ya kutengeneza kitu chenu,
Tuna kitu kiwe vizuri sababu majukumu ya shooter alotaka yeye nitaka nimtimizie.
au sio? Ni kitu hichi ninachokielewa mimi ama ni kitu kingine tofauti? Kwa sababu nimeona siku moja mlichafua mtandao kabisa kwa zaga moja ambayo ilikuja kwa jina la Maski. Bwana, nilikuwa nikiangalia angalia zaga ilikuwa ipo fit, yani mlichafua mtandao kabisa. Ni Maski ama ni kitu kingine tofauti na Maski?
Ni maski yenyewe.
Au sio? Unatuandalia nini kuhusiana na hicho kitu?
Mimi najua kitu ni kizuri na kilichoandaliwa ni kizuri. Labda niseme mimi kwa upande wangu labda kuunda story ndio ilikuwa ugumu kidogo. Lakini kwa swala la watu ambao ndio waandaliwa kwenye movie, kila mtu yupo kwenye site yake vizuri na alifanya vizuri kwenye movie. Kila mtu na imani ataipenda sababu gisi ilivyo. Mimi kama director sioni kama kuna sehemu ambayo ina mapungufu kwenye story. Ipo vizuri tu.
Au sio?
Ndio hivyo.
Hii itafanya tofauti na ile ya Kibembe.
Ai, watu wataona tofauti sana na watu ndio watajua kwamba ile kundi linaweza zaidi sana, sababu walivyoona Kifalme waliona ni movie mzuri sana, lakini watakavyoona tena hii watasema watu wanaweza kila upande.
Yep, na nilisikia baadhi ya kipindi mnaenda kushuti movie hiyo kwamba kuna baadhi ya wasanii wengi ambao mlishirikisha kwenye movie yenu hiyo. Baadhi ya wasanii wengi ambao mlitokea kushirikisha. Unatuambia vipi kuhusiana na watu? Je, walikufanyia kitu ambacho ni kizuri zaidi ama?
Walifanya vizuri na ndio maana nikakwambia kwamba kipindi tunaenda shooting tuliangalia na director assistance, tukaona tufanye kipi kizuri ili ionekane kitu kina utofauti. Ili tutafute wa star ambapo vizuri kwenye pande za kundi zingine ambapo tunaona bado sisi hawapo kwenye kundi letu ili movie iwe poa.
Yep. Au sio?
Tulifanikisha kuwapata na wale ambao tuliwaalika walifanya vizuri kama Toto Janja wapo vizuri, wakina Biamkuma wapo vizuri, kuna Rizo Baby ipo vizuri. Ni watu ambao tuliwashirikisha kwenye movie, ila wengine wote ambao tulitumia kwenye movie ni wasanii wa kundi.
Kwa hiyo hizo casting ambazo mlichukua pembeni ndio casting ambazo mlikuwa mpo nazo kwenye PC Movie Creative.
Hizo ndio tuliona kama tunakosa, lakini zingine sehemu zote kabisa niona kama kwenye kundi hapo vizuri.
Na mimi kuna news kidogo ambayo ninayo ambayo nimesikia sikia baadhi ya watu wanaitambaza mtaani, nikabidi nisogelee nisikie vizuri. Ni news gani? Bwana, nimesikia news kwamba ndio PC imeshabomoka.
Huo ni uongo. Huo ni uongo. PC kingali kama vile wasanii wote wapo, ila sema tu unajua tupo kwenye harakati, madirector ndo wanachukua kama kundi, lakini sisi tupo kwenye utengenezaji wa maski malizike. Kwa muda watu wataona kama inabomoka, ila tukirudi kazi kikamilika, tuandae kwenye kazi nyingine, wataona PC kingali
Kwa watu ambia PC bado ipo.
ipo imara na inaenea kila kitu, na hakuna tatizo yote wala hakuna changamoto kwenye PC.
Na kwa nini kundi nyingi za hapa kwetu kempu baadhi tu wakiingia shooting kushuti movie na moja kwa moja wakirudi kunakuwa na ile stop ya kufanya zoezi? Hivi ni kitu ambacho mmejijengea nyinyi kama madirector wote wa kambini ama mnafanya hivyo tu kwa sababu?
Mimi nisisemee wenzangu, bali mimi nitaongea kwa upande wangu mimi mwenyewe. Mimi naweza nikasema kwamba kwetu linatokea kutokana kwamba tukienda kushuti na tukitoka kushuti tunaingia kwenye majukumu ya kuedit movie. Kwa hiyo tukiingia majukumu ya kuedit movie inakuwa pale hauwezi kupiga zoezi wakati madirector wapo, wakati madirector ndo wanasimamia zoezi. Kwa hiyo tukiingia kwenye harakati kama na hizi ambazo umenikuta zimefanya zoezi ikose, lakini tukimaliza zoezi tena linasimama, sababu Hakuna chochote ambacho kinaweza kikatufanya sisi zoezi lisiwepo, lakini muda huu ni muda tena mwingine wa kazi, ili hatuwezi tukakuwa tunapiga zoezi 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 wakati kazi moja hatujakamilisha. Inabidi tuikamilishe, mengine ndio endelee.
Au sio?
Ndio hivyo.
Na tumesikia kwamba kwenye PC Movie Creative una vitengo viwili.
Kwa na vitengo viwili, niseme hivyo, na vitengo viwili, lakini naweza nikasema tu kitengo ambacho nakipenda sana ni cha udirector.
Cha director. Alafu sio?
Usio mimi sipendagi macheo cheo, la imeriski mimi niwe hivyo. Kwa hiyo nikwambie mimi ni sio mbaya.
Kwa hiyo uniambie wewe ni sio mbaya. Haujatufungua hapo kwa au ndo unataka kuacha kitengo kimoja?
Mimi ni sio.
Au sio? Natuambia kuhusiana na kitu chako hichi hapa, Mask vipi, mashabiki wa PC Movie Creative wakisubiri kwa muda gani?
Wao naweza nikwambia kwamba kama muda wa mwezi hivi inaweza kuwa imeshakuwa hewani.
Kwa muda wa mwezi kitu kitakuwa hewani. Mbona kama itaenda sana mwezi mzima?
Mwezi mzima, sababu kwenye channel yetu kuna movie ambazo bado tunaziposti. Kwa hiyo hatuwezi tukaposti moja kwa moja, kwa tunasubiria hii naangalia ambayo inapostiwa kwenye channel ikimalizika kisha nayo ipande.
Sasa kwa nini msingeacha kwanza kuitengeneza?
Kuiacha kuitengeneza, sisi tunatakiwa kawaida sisi ya kundi, na maana movie ile tunayoposti ikimalizika nyingine kuwa imeshakuwa tayari. Kwa hiyo yenyewe ikianza kupostiwa Mr. Mask, tutakuwa tumeshakuwa tu hapo tupo shooting kwa movie nyingine. Kwa ndio ambavyo tunakuwa tunafanya.
Okay.
Tupo shooting na movie nyingine inapanda. Hiyo ni kawaida yetu.
Okay, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Nipo naye hapa kiongozi kongwe kabisa, CEO wa PC Movie Creative, ambaye anazungumza kwamba ana kitu chake ambacho kipo tayari sasa hivi ambacho kinakuja kwa title ya Mask, ambayo kipo hewani, kitakuwa hewani eh?
Kitakuwa hewani, ila so PC ni PSC Movie Creative.
P
PSC Movie Creative.
Ndio mimi nimeweka kwa fast tu PC.
Aya, sio mbaya kama umejisikia kusema hivyo.
Au sio?
Ila
Unatuambia ni msanii gani ambao waga unampenda hapa kempu?
kama msanii wa movie au wa Bongo Flava.
Wewe ni mcheza movie?
Mimi nicheza movie.
Yaani wa movie ambao unahitaji.
Au movie.
Yes.
Mimi namkubali sana Msati na tofauti na kundi langu, lakini na Nyani Dume, hao watu nawakubali sana kwenye kazi zao.
Kwa Msati na Dume ni watu ambao unawakubali.
Ya nje na kundi yangu.
Kwa ukifanya kazi nao waga wa kuangusha.
Ina maana mimi nawapenda kwanza wenyewe ni waelewa. Ukihitaji kwenye movie yako wanafanya vizuri na huwa tuna maelewano nao sana, ndio maana nawataja, na kwenye kazi zao wanafanya vizuri na zinapanda vizuri. Hata ukiziangalia mtandaoni utaona ni hivyo hivyo.
Okay, na hapa Makere mnaishije kwanza?
Hapa Makere, unajua mazingira hapa Makere tuliamua kupanga.
Okay.
Niliongea na bosi wangu nikamwambia mazingira ya Makere, mwenyewe akaelewa. Akaamua kusema kwamba haina shida, tukifika Makere tutapanga chumba, tukapanga chumba. Na kuna shida anatudumia tunachokitaka kila siku tunatumia.
Au sio? Mnakula bata.
Sasa tunakula bata, tumekuja kikazi.
Mnaenjoy.
Hiyo ni kweli.
Au sio?
Haya, ni kwamba
Bwana, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Ni Msati hapa ambaye nilikuwa na kiongozi wangu CEO wa PC Movie Creative. Ni PC Movie Creative, sio kwa urefu.
PSC Movie Creative.
PACC hivyo hivyo mwanangu, mimi sijui kuitaja, lakini umesikia alivyotaja mwenyewe. Bwana, sina mengi ya ziada, sina mengi ya kubonga. Nimesafiri kutoka kempu mpaka kujielekeza moja kwa moja kwenye anga za juu Makere kuja kuzungumza na mwanangu wa faida kabisa. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, sina mengi ya kubonga. Nyuma kamera si mwingine ni Toto Janja ambaye anafanya uso wangu unaona hapo ulipo. Basi wacha nikuambie tu chao.